Nitakukung'uta wewe. Unapaswa kuzungumza na utaratibu.
Niletee pepa zangu or anything ama kila kitu inaenda kuharibika hapa saa hizi.
Amenieka airport, amenieka airport, kumbe anakaa hivi.
Unapaswa kujua ni kwa nini nakupigia, maana nilishatuma ishara likakuonesha ulipoamka leo kwamba kuna jambo. Wewe unapaswa kuzungumza na utaratibu.
Eh, ako poa.
Nataka kumwona huyo mtoto.
Hayuko, nilimwacha na.
Niletee pepa zangu or anything ama kila kitu inaenda kuharibika hapa saa hizi.
Amenieka airport, amenieka airport, kumbe anakaa hivi. Aje?
Udemu unanipima. Unaona wale mademu wenye unabuild kitu alafu kumbe ako na familia ingine.
Ah, iko wapi familia yenyewe?
Una raise jamaa na do zangu. Mimi nimekuja bila kitu nikijua hata maybe manzi yangu at least ako na kitu.
Iko wapi familia yenyewe? Ah, we enda.
Ona
We enda.
Imagine amefukuzwa US, kuna
sasa vituko zenye na face.
Haina shida, haina shida, but mi simtaki tena.
makosa ilifanyika. Au mtaki? Aende.
Aende tu.
Takataka yeye.
Eh, aende.
Nibu ni majina gani unaweza mpea?
Atafute dem mwingine labda huko.
Vile anakaa mchafu hivi.
Siri shit.
Sijui hata naweza mwita umbwa.
Mambo vipi? Ni Johncena Silver. Kawaida yetu inakuanga ni kama kawaida. Napenda sana watu wangu. Nimekuja na Mr. Wise ama Abel na daktari. Kuna jambo daktari ameona usiku, amekuja kuniambia. Hebu niambie niongee na huyu kijana kabla mambo yake yaharibike zaidi. Ni ameona, amesema huyu msichana mwenye alienda ushago ni mgonjwa kweli, lakini alienda kushughulikiwa kimpango na wazazi ili mambo kupoteza hii mambo yake ya kudai pesa. Na daktari amekuja hapa aseme, amwambie kweli uko wapi. Mimi daktari naambia huyu msichana alienda ushago na kuna mambo mengine ameona ambayo anafaa kutuambia. Hajatuambia. Daktari, habari yako?
Korokota mantelele, nipo sawa. Upo salama?
Niko salama, niko salama daktari.
Vyema hivyo, nami nipo sawa, ila ni kuendelea tuna maswala ya kazi,
Kabisa.
na hivi tunavyozungumza kuna mengi tu ambayo napaswa kuyafahamu, maana mnavyoendelea ndipo mambo yanazidi kuonekana tu. Kwa hilo John, mwanzo mimi naelewa, maana unastahili kufanyiwa jambo hilo, maana tumboni mwako laonekana lipo tangi kubwa, lipo halina kitu ndani,
Ndio daktari, pole kwa kukula, niko njaa kidogo. Unasikia tumbo inalia ngururu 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 ngururu.
ila hilo wala ni matatizo ya kinyumbani tu, maana ulipotoka basi alisahau kukuandalia kitu, ila sio kusahau, maana anajua unastahili kula kabla kwenda kazini.
Ni vile daktari umeniamsha asubuhi ukaniambia unanitaka chapu.
Ndiyo ilibidi, maana ni la dharura, na kama unavyofahamu mambo yangu, wakati wowote kitu kinapohitaji dharura na kueleza wakati huo huo uondoke, maana linahitajika bila kuchelewa.
Ndio kabisa kabisa daktari.
Ndiyo, na hivyo ni vyema yupo hapa Waisi, maana Waisi yupo, Waisi kweli, Abeli yupo.
Nipo daktari.
Naona umetulia tu, wala wewe hauhisi kula.
Hapana, kukula ni baadaye.
Wewe umejenga mwili, unaona kama ni chakula hicho, mwili huo kula. Kwa hilo nataka tuliangalia hili moja kwa moja bila kuchelewa. John,
Yes daktari.
mnafahamu nilipowaeleza kumuhusu yule msichana au mwanamke wake ambaye anamdhania kuwa mke?
Huyu Shaniz.
Ndiyo, yule Shani yule.
Shani.
Niliwaeleza kwamba Shani ana mashani tu, na ana mashani, na hivi tunavyozungumza yupo anarejea, maana alikuwa ameondoka kwenda kijijini.
Ana mashani kweli? Ndio. Ushago.
Ndiyo mnaliita hivyo, kule ni kijijini kule,
Oh, kijijini.
ndilo ushagoni lenu tu.
Kwa bibi.
Alienda kuona bibi, alienda kumwona bibi yake.
Kwa shosho I mean yani. Kwa bibi ushosho. Bibi ni ushago Kenya, si ndio?
Bibi wala sio ushago. Wewe umelichukulia tofauti, ila upo tu sawa kwa maana yako, ila
Ndio kweli daktari, maana Kenya ni ushago, Tanzania ni kijijini.
ni kweli hilo.
Katika mandhari ya Kikenya, basi kusema ushago lipo sawa tu. Kwa hilo yupo anarejea, na kama nilivyowaeleza, natumai mliweza kufuatilia, maana anawapima bongo. Anaweza kuangalia ni uwezo upi ambao mpo nao, kisha aendelee na mpango wake. Ila kwa kuwa nipo, nitahakikisha kwamba kile kinachoendelea kinastahili kuwa pale. Ila kumuhusu Waisi, ni vyema sasa hivi umefahamu kwamba unanihitaji, maana ulikuwa bado una mioyo miwili mitatu inayo ndiyo, na nikamweleza kwamba kwenda kwa serikali wala sio baya, ila ni vyema kufahamu kwamba serikali yenyewe inanihitaji.
Ya kwenda kwa serikali.
Kwa hilo nataka tuingie moja kwa moja katika hili mwanzo ambalo niliwaitia hapa. John,
Ndio daktari. Yes.
hivi unaufahamu kwamba Waisi ana mtu mwingine?
Najua Shani tu. Ndio daktari.
Kunaye mtu aliyekuwa naye, ila kwa masuala ya kikazi Waisi akaondoka akaelekea kule Marekani, na alipokuwa kule aliwacha kitu huku nyuma, ila kwa akili zake hana ufahamu huo.
Ndio.
Waisi, unalifahamu hili nalozungumza?
Yes, daktari. Ndo unaendelea kunichanganya sasa daktari. Naomba unieleze zaidi.
Maana nakumbuka nilikueleza kwamba Shani ana ujauzito ukashtuka bado. Na utashtuka zaidi maana hili nalo lingine ni lako tu. Kuna mtu ambaye mlikuwa na mahusiano naye, na pinde ulipoondoka wala hamjafanya mawasiliano, ila yupo. Na hivi tunavyozungumza nataka niwaunganishe angalau uweze kumuona mtoto wako, maana una mtoto ila hauna ufahamu ule.
Mtoto. Kuna mtoto?
Wallahi sielewi like.
Kurukuta mantelele.
Kuna.
Sina mtu.
Daktari amesema hana mtoi. Hii anasema ni uongo huo.
Kwa hilo mimi nakaa kusema uongo hivyo hauniamini? Kurukuta mantelele Johnny, ngoja kidogo. Hilo mtoto yupo tu. Kwa hilo yupo hapa Waisi. Kurukuta mantelele. Nimekuwa na utoa uozo huo.
Uoza ameoza.
Anapenda kufanya mambo ya uozo uozo tu, ila sio uozo mbaya. Uozo wake ni kusahau kile ambacho kipo pale. Umelikumbuka au bado unahitaji nikukumbushe?
Daktari, ya sina ufahamu kabisa ni nani. Kwa sababu nikitoka hapa Kenya.
Ndio.
Yes, ndio nilikuwa kwa mahusiano lakini after that like tulikuwa na misunderstanding. Alafu nikatoka na sasa sijui ni mahusiano gani, ni ile ya mwisho ama ya ile ingine.
Mbona ulikuwa na nyingi mpaka unajichanganya tu, ila sio nyingi maana ni moja tu. Wewe sio kijana mbaya. Napenda unavyolipenda kuangalia ardhi yako, kwa maana kuna huyu Johnny, upo pale?
Daktari. Nipo.
Nimekuita maana upo na shughuli nyingi. Kwa hilo niwape jina au mtajitafutia hilo?
Mimi naona umpe jina maana amesema hana mtu. Maybe anasema hakumbuki, ndiye hakumbuki hakuwa na mtu.
Wala halikumbuki hilo.
Na hana mtoto kabisa.
Yuana mtoto na nitamleta, mtamuona yule. Na wala yule ambaye nazungumzia anaitwa Kendi.
Unalifahamu jina Kendi?
Kendi. Hii.
Kurukutamantelele. Umelifahamu hilo?
Kendi. Yeah.
Unamjua Kendi? Amesema amemkumbuka.
Ndio. Nilikueleza kwamba unaufahamu ila umelisahau tu.
Umesahau.
Kwa hilo John, kazi ipo kwako.
Yes, daktari. Kazi kwangu.
Anastahili kumuona Kendi, ila najua moyo wake umeshtuka maana halitarajii hilo.
Kendi.
Ila wakati unapokwea mtini, kwani unatarajia nini kama sio kushuka baadaye? Kwa hilo aliukwea mti Waisi, na kwa kuwa yupo Waisi akaacha alama, ila alipoondoka alikuja mtu akaguza lile alama.
Akaguza mlima.
Unaweza ukaliita hilo, mimi nitaliita alama ili niweze kuelezea hichi nachoeleza. Na baada ya kuguzwa kule, basi likabainika ukweli. Kwa hilo Waisi, upo Waisi kweli,
Nipo daktari.
Ako wise kweli, kijana wise.
yupo mwenyewe Waisi na yupo Waisi. Kwa hilo John, apewe mtu wake huyu, aletewe yule, maana anahitaji familia hilo, yule ni mtoto wake.
I think niko na namba yake.
Anasema I think ako na namba yake. Ameona na hujui kama uko naye.
Yeah.
Wala anaweza kuwa ajui, wala lipo tu.
Sikuwa na Kendi wawili. Sikuwa na Kendi wawili.
Hujai kuwa na Kendi wawili.
I think but Juna saving I save contacts to my Google account, so definitely I can find her.
Naomba liangalie, wala hilo naomba ubonyeze 0719 kisha utaangalia KKD, utaliona tu.
Ndio hiyo.
Daktari. 07 19 19.
0719 utaliona jina litakuja.
Naona kuna watu wengi. Kuna Joseph, ndio huyu.
Kendi ndo huyu. Kendi ndo huyu.
Yupo pale Kendi, wala ni rafiki tu, ila Kendi sio rafiki tu.
Kuna Kendi, kuna Kerubo. Hata kuna Kerubo.
Kendi ana mtoto wake.
Kendi ni mpenzi. Ni baby mama. Sema baby mama. Na daktari, wazo gani?
Ndiyo,
Nimpigie unaona ama ni anaweza kuwa
mpigie sasa hivi, na nataka nikutayarishe kabla umpigie, maana ataleta vurugu yule na mfahamu.
na anajua kama ako Kenya.
Katika mtambo wangu naona vurugu tupu. Kwa hilo upo tayari kwa hili John?
Naona vurugu. Mimi niko tayari maana niko hapa pia kusaidia nikiwa pamoja na wewe, mimi sina wasiwasi.
Vyema hivyo, nipo hapa kwa hilo, mpigie, ila jipange kwa vurugu, ila nitalituliza tu, maana ni vurugu tu za hapa na pale, kwa kuwa atahisi kwamba ilikuwa vipi.
Unaona? Imeingia. Nani sasa zungumze na wewe? Ngoja nikupe.
Hello.
Kurukutamantelele shaka la sheba, upo?
Hello.
Habari yako?
Nzuri, ni nani?
Kurukutamantelele shaka la sheba, unalitambua hili sauti?
Umemshtua daktari mpaka amekata simu.
Wala anapaswa tu vile nilikueleza kwamba ana vurugu.
Amekata.
Amelikata, nitamkung'uta atajileta mwenyewe hapa. Mpigie simu hilo, mpigie sasa hivi.
Amekata kwa simu.
Amelikata kwa kuwa nafahamu mambo yale, nilishamtumia ishara.
Hello.
Upo
Ni nani?
Kendi? Wewe ni Kendi au sio Kendi?
Ni Kendi.
Ndiyo, kwa kuwa ni Kendi unapaswa kujua ni kwa nini nakupigia, maana nilishatuma ishara likakuonesha ulipoamka leo kwamba kuna jambo.
Ndo nakuuliza ni nani usemi?
Wala ukitaka kujua utalijua tu, ila kwa sasa cha muhimu ni usikize ni habari gani ambalo unastahili kujua.
Aya, niambie.
Mtoto yupo hali gani?
Ako poa, mbona unataka kujua?
Wala nitakukung'uta wewe, unapaswa kuzungumza na utaratibu.
Eh, ako poa.
Nataka kumwona huyo mtoto,
Hayuko, nilimwacha na alipita wapi?
Mamangu.
wala mimi unanifahamu, nina umri mrefu, huwezi kunidanganya kwa hilo, mtoto yupo.
Hayuko, ni uko na yeye ama ni nini? Hayuko.
Wala ni vyema unajaribu kupingana na nafsi yako, maana unafahamu kwamba yupo. Kwa hilo nataka wewe pamoja na yule mtoto
Tukutane jioni.
muje, upo pale.
Shata.
Nitakuelekeza sehemu utakuja wewe na mtoto, ila utakuja peke yako mwanzo.
Ah, peke yangu ninaenda bila mtoto.
Baada ya kuja, nataka nikuoneshe jambo ambalo umetamani kuliona kwa muda, na jambo lenyewe litakufurahisha, ila unapaswa kuwacha drama zako ambazo unapenda kuzifanya, unapaswa kutulia. Lipo sawa hilo?
Ah.
Kwa hilo utenge muda wakati wowote kutoka sasa na kueleza sehemu ya kupatana ili tuweze kuliangalia ili maana nahitaji kuangalia swala fulani.
Lakini saizi siko, maybe majioni.
Ndiyo, wala sisemi sasa, nimekueleza jioni.
Sawa.
Hakikisha kwamba haukosi sehemu ile na wala usije na mtoto. Nitakueleza wakati wa kuja na mtoto.
Sawa.
Ila ujipange, maana sitakuwa peke yangu.
Utakuwa peke yako?
Siwezi kuwa peke yangu, maana mimi nafanikisha tu mjadala.
Haya. Sawa.
Kwa hilo nambari hiyo iliyokupigia ndiyo itakayokupigia, na hakikisha hautosumbua, maana utazungumza na mtu tofauti wakati huo.
Sawa.
Tumeelewana kwa hilo?
Tumeelewana.
Ni sawa hilo. Kwa hilo John, lipo sawa hilo.
Ndio. Nishakata. Sasa tuende sasa tukipanga.
Sasa
Nimtafute.
nitakuelekeza sehemu ambayo utampata pamoja na Waisi.
Okay.
Na mweleze Waisi kwamba anapaswa kutulia, yupo hapa, ila nakueleza umweleze, maana nataka asikie mara mbili.
Acha jieleze.
Ndio daktari.
Acha jieleze ni.
Waisi,
Yes, daktari.
John ameenda kuangalia cha tumbo, maana John amekung'utwa na njaa kidogo, na nafahamu kwamba pia nao unahitaji, anakuletea pia. Ila cha muhimu, nataka uwe mtulivu. Nataka nikufanikishie kuona mtoto wako, maana katika moyo wako unatamani kujua hili,
Ah, nafurahi sana.
ila ulikosa mtu wa kukuelekeza na kukupa ufahamu. Na sasa mimi nipo hapa, licha ya kuwa nataka kuhakikisha kwamba yule Shani anaondoa mashani yote ambayo anajaribu kukuletea na upate haki yako na jinsi inavyostahili, lazima nikuunganishe na mwanao.
Nashukuru.
Na ndipo tutakapotoka sehemu hii tutaelekea sehemu tofauti ya mapumziko, kisha baadaye tutaenda moja kwa moja hadi aliko yule mama mtoto ambaye nyinyi mnapenda kumuita vijana, nyie mnapenda kumuita baby mama. Mimi nafahamu hayo mambo. Kwa hilo utahitaji kuwa mtulivu na ufuate kile nitakachokueleza ili uweze kupata ukweli.
Asante.
Lipo sawa hilo?
Salama salama.
Tutakapoondoka hapa, mimi naelekea sehemu, nawe elekea sehemu utulie. Baada ya muda mfupi na kueleza ili tuweze kupatana pamoja na John, tukaelekea aliko yule. Endapo una swali lolote unaweza kuniuliza.
Nashukuru, nashukuru daktari, nashukuru. Sina jambo.
Kwa hilo upo sawa kwa hilo?
Ah, nipo sawa. Kwanza nimefurahi sana kama niko na mtoto.
Ndio.
Ya, hiyo inanipea furaha sana.
Ni vyema hilo, ila wakati mwingine sio vyema kusahau kile kilicho chako.
Ni sawa hilo?
Asante, asante daktari.
Mimi naondoka, naomba utoke hapa, utamngoja Johni. Nitakuja na Johni, nitawaelekeza sehemu. Ni sawa hilo?
Sawa sawa.
Mimi naondoka.
Nimempa maneno ya kumliwaza hii unaita kwa pole kwa unakula nini? Ndizi ama chakula maembe.
Maembe.
Nina acha niulize daktari atakula nini. Watu wangu, make sure umeweza kusubscribe. Nawapenda mbaya sana. Acha niende nikatafutie msichana. Mimi naye ni nani? Daktari amenielekeza nifanye mambo. Na kawaida yetu kama kawaida. Bye bye. Hii ni part 1, so subiria ingine part 2 ya kwenda kukutana na msichana. At least tuone kama anakutambua, si ndio? Ama daktari amesema tuone kama atakujua.
Yeah.
Wewe umemjua? Usha recall na hujajua sura yake inakaaje.
Nimerecall, yeah. Ilikuwa zile time hapo nyuma.
Na saizi
Unajua watu badilika, lakini siwezi kosa kumjua.
na namba yake kunao na ujui.
Siwezi kosa kumjua.
Ina maana ana namba yako. Angekuwa amekutafuta.
Yeah, but siko sure, siko sure.
Ama
But hawezi kosa kunijua.
haja. Watu wangu, acha tuone, acha nikae kando niongee kama asikii. Acha tuone kama atakubali mtoto ama ataruka mtoto. Au sio? Bye bye. Subscribe. Unaona tuko na shamba ambao ni Top Care Lands Investment ama si investment.
Top Care Lands Investment, you are right.
Aha, niko right.
Tuko na shamba upande wa Kangundo Road. Kangundo Road tunauza Joska, tunauza Malaa, tunauza Koma na tunauza Nguluni. Kama hapa tuko kunaitwa Nguluni.
Na hapa bei ni gani?
Bei ni 395,000.
395. Na iko na maji?
395,000. Tumeweka maji, unaona tap.
Kwa hivyo sasa kuna maji. Hebu songa nyuma.
Eh.
Hebu songa nyuma. Tu confirm. Unajua unaweza kuwa unanidanganya.
Hapana. Tumeweka maji. Hii shamba iko kilomita 3 kutoka kwa tarmac. Yeah.
Kwa hivyo ni
Alafu tuko na zingine Juja Farm. Juja Farm bei zetu zimeanza from 495,000 up to 2.8 million depending na budget.
up to
Unaweza kuja na ile pesa uko nayo, then the balance tunai divide na ile miezi installment price.
Na nikikuja na 50K ama 100K?
Ukikuja na 50K pia tunachukua, alafu the balance tunalipa na ile miezi utalipa.
Na nikikuja nayo pesa kidogo, naweza anza ku project, nataka kuanza project ya kuku.
Yeah, unaweza ukilipa hiyo deposit from a 50, 100 deposit yenye utaekelea, we allow you to develop. Unaweza anza.
Top Care mmebarikiwa.
Ni God, ni God.
Namba ni 0704 315 459.